Na wazazi wamehimizwa kutenga wakati wa mashauriano na watoto wao, huku wadau wa elimu wakitafuta suluhu za kudumu kwa wimbi la rabsha lililoshuhudiwa katika baadhi ya shule humu nchini. Wito huu ulitolewa wakati wa maadhimisho ya miaka 40 tangu kuanzishwa kwa shule ya upili ya wasichana ya St George na sherehe ya kila mwaka ya kuwatuza wanafunzi bora, ambapo waziri wa elimu Julius Ogamba alithibitisha kujitolea kwa serikali kuimarisha elimu kupitia uwekezaji katika miundombinu, walimu na wanafunzi.
Sherehe hizo ziliwaleta pamoja maafisa wa serikali, wadau wa elimu, wanafunzi wa zamani wa shule hiyo, wazazi na wanafunzi. Maadhimisho hayo yalianza kwa maonyesho ya kuvutia ya tamaduni mbalimbali ikiwemo densi ya jamii ya Kihindi, nyimbo, kugani mashairi na ngoma za kitamaduni, huku wanafunzi wakidhihirisha talanta zao. Waziri wa Elimu Julius Ogamba aliipongeza taasisi hiyo kwa safari yake ya mafanikio, akiitaja kama mojawapo ya shule mashuhuri katika kukuza elimu bora, nidhamu na raia wawajibikaji.
Thousands of young women who have passed through these gates continue to distinguish themselves in public service, in education, in healthcare, in law, in business, in science, in technology, and in many other fields.
Vilevile alitoa wito kwa wazazi kuwajibikia malezi ya watoto walio na nidhamu, akisema kuwa udhabiti wa familia ni nguzo muhimu ya kushughulikia rabsha zilizoshuhudiwa shuleni hivi majuzi.
Let us all work together because our children, as the chair said, are our heirs. They are our greatest investment.
Let us parents monitor the kind of garbage our learners, our sons and daughters are getting from social media. Let us engage in social media that is profitable to our brain, to our spiritual growth, and our physical growth.
Wanafunzi waliotiwa fora walituzwa. Jacqueline Macharia, Darubini Wikendi.